Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya kutoka Nsambo Healthcare. Hii ni kona ya afya na mada yetu ya leo ni mwendelezo wa mada iliyopita ya umuhimu wa kutumia kirutubisho, na leo tutabezi sana katika kirutubisho kizuri cha Omega 3 Fish Oil. Mimi naitwa Dilunga, nipo na Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare. Karibu sana studio Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Asante sana Dr. Boaz. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia umuhimu wa kutumia kirutubisho na ukatueleza maana ya kirutubisho, faida zake na kadhalika.
Mm. Mm.
Na leo tutagusia zaidi katika kirutubisho cha Omega 3.
Ndio.
Si kigeni katika masikio ya wafuatiliaji wetu na wagonjwa wetu kwa ujumla.
Ni kweli kabisa.
Lakini kabla hatujaingia katika kukifahamu zaidi kirutubisho cha Omega 3, kwa niaba ya wafuatiliaji tungependa kwanza kidogo utuchambulie nini maana ya kirutubisho, alafu then ndio tutaingia katika kirutubisho kizuri cha Omega 3 fish oil.
Kama ambavyo nimekuwa nikitoa elimu juu ya virutubisho, virutubisho ni mahitaji ya mwili ambayo tunaweza tukapata kutoka kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku, lakini pia tunaweza tukapata katika mfumo wa vidonge.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo si lazima mtu ale vidonge ili aweze kupata virutubisho ambavyo vinahitajika katika mwili. Kwa kawaida anatakiwa tu kuhakikisha kwamba anapata elimu ambayo itamsaidia kuweza kujua jinsi ya kuunda sahani ili aweze kupata virutubisho ambavyo ni toshelevu kuweza kuendesha mwili wake usipate maradhi.
Ndio. Ndio.
Sasa virutubisho vinaweza vikatengenezwa katika mfumo wa vidonge kwa lengo la kuharakisha matokeo mazuri ya kiafya kwa yule mtu ambaye alikuwa hana elimu ya kuunda sahani ili kuweza kupata virutubisho toshelevu.
Ndio.
Sasa ameugua. Sasa ili kuweza kumfupisha muda wa kufanya matibabu, basi anaweza akapata virutubisho katika mfumo wa vidonge.
Ndio. Asante sana Dr. Boaz. Nina imani mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya umeweza kuelewa kidogo kwa ufupi nini maana ya virutubisho. Sasa tuingie katika lengo. Lengo ni kirutubisho cha Omega 3 fish oil. Mtu anaposikia Omega 3 fish oil aelewe ni nini?
Ndio. Omega 3 fish oil, haya ni mafuta yanayotokana na mafuta ya samaki.
Ndio.
Haya ni mafuta yatokanayo na samaki, yani samaki wale wale ambao unakula kila siku.
Ndio.
Sasa mafuta yake yameweza kuchakatwa yakabadilishwa kuwa katika mfumo wa kidonge. Lakini omega 3 fish oil ni mafuta ya samaki ambayo yana virutubisho vikuu viwili ambavyo ni DHA na EPA.
Ndio.
Yani katika mafuta ya samaki huwa kuna vitu ambavyo vinasaidia sana katika tiba ya mwili wa binadamu ambao vinaitwa DHA na EPA.
Ndio. Ndio.
Sasa hiki ni kirutubisho cha mafuta ya samaki chenye utajiri mkubwa wa DHA na EPA. Kwa hiyo tutajadili zaidi labda kwa kina zaidi juu ya nini maana ya DHA na EPA na kwa nini mafuta haya ya samaki au virutubisho hivi vya mafuta ya samaki vinatajirishwa sana DHA na EPA.
Ndio. Ndio. Kirutubisho hiki cha Omega 3 fish oil kimekuja katika mfumo wa vidonge kama tunavyoona. Lakini sasa mtu anawezaje kutumia kirutubisho hiki cha Omega 3 fish oil ili aweze kupata hivyo virutubisho wakati ana uwezo wa yeye kama yeye kwenda kumnunua samaki na kumtumia? Kuna umuhimu gani mkubwa ambao lazima mtu atumie hiki kirutubisho na si kwenda kununua samaki kama samaki?
Tunasema ya kwamba mgonjwa anapokuja hospitalini huwa tunamtathmini, tunamwangalia kama ana uhitaji wa kirutubisho chetu cha Get Fine DHA and EPA.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumtathmini tukagundua kwamba ana uhitaji, tunachokifanya kwanza tunambadilishia muundo wa sahani, kwa sababu kitu kikubwa kinachomfanya awe na uhitaji ni makosa aliyoyafanya katika kuunda sahani.
Ndio.
Sasa anakuja na matokeo mabaya. Kwa hiyo tunapombadilishia sahani tunalenga kumuongezea kitu ambacho kirutubisho hiki ndicho kinachofanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunambadilishia kwanza aina ya sahani, lakini aina ya sahani peke yake haitoshi kumpa matokeo ya haraka.
Ndio.
Kumbuka kwamba kirutubisho cha Get Fine Omega 3 DHA na EPA hakitoi matokeo haraka kama vile labda Panadol, kama vile Amoxiclav zinavyofanya kazi.
Ndio.
Ni kirutubisho, ni chakula.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake yanapatikana taratibu.
Kwa hiyo ili kuleta matokeo ya haraka, tunaamua kuunganisha vitu viwili ili mgonjwa aweze kupata double effect.
Ndio. Ndio.
Tunaunganisha kati ya chakula anachokula chenye utajiri mkubwa wa DHA na EPA, lakini pia tunamuunganishia na kirutubisho ili aweze kutumia ndani ya muda mfupi aweze kupata matokeo.
Ndio.
Kwa badala ya kuona matokeo ya mfumo wetu wa lishe ndani ya miezi 6 au miezi 8, anaona ndani ya mwezi mmoja, anaona ndani ya miezi 2, anaona ndani ya miezi 3, anaona matokeo makubwa sana. Na hicho ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya hapa Nsambo Healthcare.
Ndio. Sawa sawa. Tukirudi nyuma katika kirutubisho tulichokizungumzia katika kipindi kilichopita cha Super Premium Collagen, kulikuwa kuna neno linaitwa beauty supplement. Na humu katika kirutubisho cha Omega 3 kuna neno DHA na EPA. Tungependa sasa utufafanulie zaidi maana ya DHA na EPA.
Siku zote huwa kuna aina ya mafuta.
Ndio.
Aina ya mafuta, zipo aina tofauti tofauti za mafuta. Hata katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe, kitabu hiki kimesheheni elimu kwa kina sana.
Ndio.
Watu wengi hawana elimu ya mafuta.
Ndio.
Na katika kitabu hiki kuna chapter nzima kama kurasa 50 nimeelezea sayansi ya vyakula vya mafuta na cholesterol.
Ndio.
Si mafuta yote yanaleta maradhi ya moyo kama watu wengi walivyokariri. Si mafuta yote yananenepesha, kuna mafuta ambayo yanahamasisha mwili kuchoma mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukashangaa ukisoma hiki kitabu, kinaweza kafika kinakuambia unatakiwa ule mafuta uweze kuchoma mafuta.
Ndio.
Utatakiwa ule mafuta uweze kujenga ubongo.
Ndio.
Utatakiwa ule mafuta ili uweze kuimarisha mzunguko wa damu na moyo uweze kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Utatakiwa ule mafuta ili kuweza kuimarisha matatizo yako ya joint na mifupa.
Ndio.
Utatakiwa ule mafuta ili kuweza kutibu tatizo la kifua. Utatakiwa ule mafuta ili kuweza kutibu tatizo la allergy ya ngozi.
Ndio.
Utatakiwa ule mafuta ili kuimarisha ubora wa mbegu, ili mwanaume aweze kutungisha mimba.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kumbe kuna sayansi ya vyakula vya mafuta. Watu wengi hawajui sayansi ya vyakula vya mafuta.
Ndio.
Sasa sitataka kuingia kwa ndani sana, lakini nakupa tu elimu hii kwa wepesi kabisa. Labda hii itamchochea mtu kutafuta hiki kitabu aweze kusoma kwa kina zaidi.
Sawa sawa. Ndio.
Iko hivi. Mafuta yapo ya aina mbili.
Ndio.
Kuna mafuta yanayoganda na kuna mafuta yasiyoganda.
Ndio.
Mafuta yasiyoganda ni mafuta ambayo yanastahimili joto la chumba. Kwa mfano, labda katika chumba hiki joto lake ni degree centigrade labda tufanye 25.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ukiyaweka mafuta hapa ambayo yanaweza kuyeyushwa na ili joto la hii chumba, tunasema haya mafuta hayawezi kuganda katika room temperature.
Ndio.
Mafuta hayo ni kama alizeti, pamba, soya, mahindi. Lakini kuna mafuta ambayo hayawezi kuyeyushwa na hili joto la hiyo hiyo degree centigrade.
Ndio.
Degree centigrade 25. Kwa hiyo kumbe mafuta yoyote yasiyoweza kuyeyuka kwa wepesi kwa joto la chumba, hayo mafuta ni solid at the room temperature.
Yes.
Yani mafuta hayo ni yabisi, ni magumu katika joto la chumba.
Ndio.
Mafuta hayo ni kama samli ya ng'ombe, siagi ya ng'ombe, umenielewa? Hayo ni mafuta ya mgando.
Ndio.
Mafuta mengine ambayo yana tabia ya kuganda ni mafuta kama mawese. Mafuta mengine ambayo yana tabia ya kuganda ni mafuta ya nazi.
Ndio.
Yanapofika tu katika joto ambalo haliwezi kuyayeyusha, yale mafuta yanakuwa mgando.
Ndio.
Sasa kuna makundi makuu mawili ya mafuta. Kuna mafuta yanayoganda na mafuta yasiyoganda. Mafuta yasiyoganda ni kama alizeti, pamba, soya, mahindi.
Sawa sawa.
Haya mafuta tunaita mafuta ya mbegu kiujumla, hayana tabia ya kuganda kwa sababu yanayeyushwa kwa wepesi na joto dogo.
Ndio.
Sasa kumekuwepo na kitendawili, ni mafuta gani mazuri kupikia?
Ndio.
Katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi tunachagua mafuta mazuri ya kupikia yale ambayo yanastahimili joto.
Ndio.
Yale mafuta ambayo yakipigwa na joto kali, yale mafuta hayayeyuki kwa wepesi, kwa sababu mafuta ya namna hiyo hayatengenezi sumu nyingi.
Ndio.
Ndio maana hairuhusiwi kuweka mafuta ya alizeti juani, hairuhusiwi kuweka mafuta ya pamba juani, hairuhusiwi kuweka mafuta yoyote ya mbegu juani, kwa sababu unapoyaweka Juani yanatengeneza sumu nyingi ambazo tunaziita free radicals, reactive oxygen species, sumu ambazo zikiingia mwilini zinajeruhi mwili na kuleta mzio sugu katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba mafuta yale yasiyostahimili joto ukiyakaangia katika vyakula yanatengeneza sumu nyingi ambazo hizo sumu zinakuwa sehemu ya chakula.
Ndio. Yes.
Maana yake ukikaanga samaki, ukikaanga mandazi, ukikaanga mihogo, ukikaanga kitu chochote kwenye mafuta mengi, kile chakula kinafyonza hizo sumu.
Ndio.
Unapokula zile sumu zinaenda kuathiri mwili wa binadamu, zinaenda kuathiri mwili wako.
Ndio.
Sasa iko hivi, mafuta yale yanayostahimili joto, hata unapokuwa unakaangia chakula hayatengenezi sumu nyingi kama yale mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto.
Ndio.
Umenielewa? Sasa kibaya zaidi, mzungu alichokifanya baada ya kuambiwa mafuta ya wanyama yamejaa cholesterol yanaenda kuziba mishipa ya damu na kunenepesha, basi mzungu akatutengenezea mafuta feki ya mgando.
Ndio. Ndio.
Akachukua mafuta ya mbegu kama mafuta ya soya, mafuta ya mahindi, mafuta ya pamba, mafuta ya alizeti, akaanza kuyabadilisha kuwa mafuta ya mgando. Ndo kama yale mafuta ambayo yanaitwa margarine, yale ambayo huwa tunapaka kwenye mikate tunakula, mafuta ambayo tunawawekea watoto kwenye uji, hayo ni mafuta feki ya mgando.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa kiujumla tu ni kwamba mafuta mazuri ni mafuta asili ya mgando. Kuna mafuta ambayo asili yake ni kuganda.
Ndio.
Hakuna binadamu aliyoyatengeneza, by nature yenyewe yanaganda kwa uasili. Yale mafuta unapoyaweka kwenye moto mkali na ukapikia chakula hayatengenezi sumu nyingi ambazo zinadhuru mwili. Hivi unajua Bwana Dilunga, sumu zinazozalishwa wakati mafuta dhaifu yanatokota kwenye moto, sumu hizo ndo zile zile sumu ambazo mvuta sigara anapovuta sigara anazivuta, zinaingia kwenye mapafu na kudhuru mapafu yake na kudhuru viungo vya mwili.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukamcheka mtu anayevuta sigara na mtu anayetumia vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi.
Ni sawa sawa.
Ni sawa. Madhara ambayo mtu anayapata kwa kuwa mvutaji sigara sugu na madhara ya mtu anayepata anayetumia vyakula vya kukaanga sana yanafanana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ukiangalia kwamba mtu anapopiga pafu moja la sigara anaingiza sumu kiasi gani ambazo zinaenda kuathiri mwili, yani free radicals, radikali huru.
Ndio.
Na yule mtu anaye kula vyakula vya kukaanga anaingiza sumu kiasi gani, wanakimbizana hivi mpera mpera.
Ndio, mpela mpela.
Sasa ambacho nataka nikwambie tu kingine ni kwamba mafuta yanakuja katika kundi la pili. Kundi la pili ni mafuta ambayo hayana tabia ya kuganda.
Ndio. Ndio.
Sasa mafuta haya nayagawanya katika makundi mawili.
Ndio.
Kuna mafuta ambayo ni kimiminika ambayo hayana tabia ya kuganda, yenye utajiri mkubwa wa omega 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna mafuta yenye tabia ya kutoganda, yana utajiri mkubwa wa omega 6.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kumbe omega 3 na omega 6 ni mchanganuo wa mafuta hasa yale yasiyo ganda.
Ganda, sawa sawa.
Sasa kiujumla tu ni kwamba omega 3 na omega 6 ni mafuta ambayo mwili huwa hautengenezi, tunapata kutoka kwenye chakula tunachokula.
Ndio.
Kwa ukisikia omega 3, ukisikia omega 6 ni mafuta ambayo tunayapata kutoka kwenye chakula. Na neno omega 3 inatokana na muundo wake kikemikali, ndio maana yakapewa jina omega 3 na haya omega 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni muundo wake kikemikali, ndio maana yakapewa jina hivyo, kama wewe ulivyoitwa Dilunga, umenielewa eh?
Dilunga. Ndio.
Kwa hiyo sasa jambo lililopo hapa ni kwamba mwili wa binadamu unatakiwa upate uwiano sawa, yaani uwiano kati ya mafuta ya omega 3 na uwiano kati ya mafuta ya omega 6 inatakiwa iwe ratio 1:1, ndo kiafya.
Ndio. Ndio. Sita. Ndio.
Labda niseme kwanza faida za omega 3 na omega 6 katika mwili.
Ndio.
Omega 3 na omega 6 katika mwili, kwanza hutengeneza viungo vya mwili, ni vitengeneza viungo vya mwili.
Ndio. Vya mwili.
Lakini pia omega 3 and 6 ni vitengeneza kinga ya mwili, viimarisha kinga ya mwili.
Kinga ya mwili.
Kwa mfano, wewe unapong'atwa na mdudu, mdudu anapokung'ata, pale ulipong'atwa patavimba.
Ndio. Sahihi.
Baada ya kuvimba, lengo la kuvimba Ni kulocalize infection au kulocalize sumu, yani ni kuzuia sumu isisambae.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe unapong'atwa na kitu hapo pakavimba, kuvimba huko sio ugonjwa, ni kinga ya mwili inapambana na kitu ambacho kinaweza kuingilia pale kikaenda kuudhuru mwili mzima.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo kama ni sumu ya nyoka, basi inazuiliwa ile sumu ya nyoka isisambae.
Pale pale.
Kama ni sumu ya nge, inazuiliwa isisambae. Kama ni sumu ya sisimizi, inazuiliwa isisambae.
Isisambae.
Kwa hiyo ni mwitikio wa kinga ya mwili dhidi ya adui.
Ndio.
Sasa nani anayewezesha hilo tendo lifanyike? Ni omega 6.
Ndio. Ni omega 6.
Umenielewa eh? Ni omega 6. Vitu vyote ambavyo tunaviita inflammatory mediators, vitu ambavyo vinawezesha kuvimba eneo hilo, vile vitu vinatokana na omega 6.
Ndio.
Sasa omega 3 kazi yake ni nini? Kazi yake kwamba adui tayari ameshashambuliwa, sumu tayari ishazuiliwa kusambaa, lakini hapa hapatakiwi kuendelea kuwa pamevimba.
Yes. Ndio. Yes.
Omega 3 kazi yake ina suppress that inflammation, inanyausha eneo husika.
Eneo husika.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo kumbe matukio haya yanatakiwa yatokee na kudhibitika.
Yes.
Isitokee wewe papa pakavimba kimoja. Kuna mwingine anavimbisha, kuna mwingine anarudisha kwenye hali ya kawaida.
Si ya kawaida.
Sasa mtu ambaye ana allergy kali, mtu ambaye ana allergy kali, huyu ina maana ya kwamba mwili wake ndani uko katika tafran.
Ndio. Kali. Ndio.
Maana yake omega 6 inafanya kazi sana.
Ndio.
Vile viamsha mwili ambavyo vinatengenezwa na omega 6, inflammatory mediators, zile zinakuwa ziko kwenye vita muda wote,
Ndio. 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 Zinapambana.
zinapambana. Sasa ili huu mwili tuurudishe kwenye hali ya kawaida, tunahitaji vipoza mwili ambavyo ni nini?
Vipoza mwili. Omega 3.
Omega 3.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mmoja anaamsha, mwingine anapoza.
Anapoza.
Sasa kiafya inashauriwa ya kwamba kwenye mwili wako tukichukua sampuli ya damu tukapima serum ratio ya omega 3 and 6, uwiano kati ya omega 3 na omega 6 inatakiwa iwe 1:1.
Ndio. Ndio.
Yaani uwiano wa 1 kwa 1. Kama huku ni 3, huku ni 3.
Utatu.
Kama huku ni 4, ni 4. Yaani kama wewe omega 3 inasoma 12, omega 6 inatakiwa isome 12.
12. Sawa kwa sawa.
Yes, na unapata faida zaidi kama omega 3 ikizidi kidogo, afu omega 6 ikapungua kidogo.
Kidogo.
Mwili wako utakuwa kwenye calm state, utakuwa kwenye hali ya utulivu.
Ndio. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, bado tupo na Dr. Boaz Mkumbo akiwa anatuchambulia na kutuelezea kuhusiana na kirutubisho kizuri cha Omega 3 fish oil. Tuendelee Dr. Boaz.
Sasa ni mnicho kuja kugundua ya kwamba kuna nadharia nyingi kwa nini watu wanaumwa magonjwa ya lishe.
Ndio.
Kuna nadharia nyingi. Yaani mwingine anaweza akamuona mtu anasumbuka na kujikuna sana.
Ndio.
Akamwambia, wewe, hii kujikuna inasababishwa una allergy na nyama.
Ndio.
Acha nyama. Mimi naweza nikakwambia huku kujikuna kunasababishwa na matumizi ya vyakula vingi ambavyo vinaongeza sumu na kuleta kuvimba kwa mwili kwa ndani.
Ndio.
Huku kuvimba kunaweza kunasababishwa na mwili wako umekuwa na kiwango kikubwa cha omega 6 ambazo zinajeruhi mwili kwa ndani na kuvimbisha mwili kwa ndani.
Ndio. Ndio.
Sasa nitatibu vipi? Ninachokifanya, ninamwambia wewe, acha kula vyakula vyote vinavyoongeza sumu tunazoziita radikali huru, hasa vyakula vya kukaanga.
Free radicals.
Acha kuvuta sigara, acha kuvuta shisha, itasaidia sana.
Ndio. Ndio.
Lakini jitahidi kuepuka vyakula vilivyopikiwa mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Acha kupaka mafuta kwenye mkate, acha kuweka mafuta kwenye vyakula hivi kama uji, acha na hayo mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitamwambia acha kukaanga au kurostia vyakula vyako mafuta ya mbegu, mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi, karanga.
Ndio, ndio.
Haya mafuta yana kiwango kikubwa cha omega 6, yanaamsha allergy ndani ya mwili wako.
Ndio.
Sasa unashangaa dalili zinapotea, mwili unapoa. Kwa sababu gani?
Automatically.
Mimi nahangaika na kuvimba kwa mwili kwa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo nadharia kwa nini mtu anapata magonjwa sugu ya lishe zipo nyingi. Kuna mtu anasema ukila vya mafuta unanenepa, unapata magonjwa sugu.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna mwingine anakuambia ukila nyama sijui nini nini inafanya acidic environment na kuaje. Mwingine anakuambia ukila nyama utapata cholesterol, sijui utafanya nini.
Ndio.
Yaani kuna nadharia kichungu nzima.
Eh.
Lakini sasa mimi wote ambao wanafuatilia hizo nadharia za mafuta na cholesterol mara nyingi huwa hawapati nafuu.
Mm. Ndio.
Mimi wanaangalia nadharia ambayo inawapa nafuu wagonjwa wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi huwa natibu nadharia ambayo inasema ya kwamba magonjwa mengi sugu yanatokana na mwili kujaa sumu ndani, mwili kuvimba na kuibua magonjwa sugu.
Mm. Mm. Ndio.
Tunaita magonjwa mengi sugu ni inflammatory disease.
Ndio. Sawa sawa.
Ugonjwa wa pressure ni ugonjwa sio wa cholesterol, ni inflammatory disease.
Mm. Ndio. Mm.
Wagonjwa wengi wamepona maradhi ya shinikizo la damu kwa sababu umetibu ile hali ya mwili kuvimba, ile hali ya mishipa ya damu kuathirika na sumu za vyakula.
Ndio. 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 Mm. Ndio.
Ukitibu hiyo hali, pressure inarudi kawaida.
Ndio.
Wagonjwa wengi wenye matatizo ya kansa, sijawahi kumpima mgonjwa mwenye kansa nikamkuta inflammation level iko normal.
Eh. Ndio.
Mostly ya wagonjwa ambao wana kansa, inflammation markers ziko juu.
Ndio.
Yaani viashiria kama mwili ndani umejaa sumu na umevimba na umejeruhika, mara nyingi iko juu.
Mm. Mm.
That's mean kwamba kabla mtu hajapata kansa, seli zake za mwili zinasurubika kwanza kwa miaka mingi mpaka mwili wake unabadilika kuwa kansa.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba seli ya binadamu ili iweze kubadilika kuwa kansa inatakiwa ibadilike zaidi ya mara 1000.
Ndio. Mm. Ndio.
That's mean mwili ulizongwa na sumu kwa muda mrefu kabla hujawa na kansa.
Ndio.
Kwa hiyo wagonjwa wengi leo hii ambao wanalea kansa, miili yao imeanza kuugua miaka mingi.
Mm. Muda mrefu.
Ugonjwa umeanza kujitengeneza miaka mingi. Kwa hiyo leo hii mtu leo hii anayeambiwa una kansa asifikirie kwamba kansa ndo hapana, afikirie anali ugonjwa jingine mwilini ambalo limeathiri seli zake za mwili mpaka ameibua kansa.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ugonjwa wa kansa unaibuka kwa mtu ambaye ameugua kwa miaka mingi.
Ndio.
Na kuambia hivi na nakuhakikishia, wagonjwa wengi wenye kansa inflammation markers ziko juu.
Mm. Mm. Sana. Mm.
Na hiyo hali ndo inayosurubu seli zao mpaka wanapata kansa.
Ndio.
Haya, kumbe ugonjwa wa kansa ni ugonjwa sio wa kurithi.
Ndio.
Ni ugonjwa unaotokana na mrundikano wa sumu za vyakula mwilini.
Mm.
Ni ugonjwa unaotokana na kujeruhika kwa seli za mwili, kusurubika kwa seli za mwili, seli hizo mpaka zinabadilika zinakuwa kansa.
Mm. Mm. Eh.
Na zoezi hilo linachukua miaka.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe leo hii Dilunga unavyoongea hapo, yaweza kuwa mwili wako uko kwenye msongo wa sumu na seli zako zinasurubika, na usipodhibiti leo au kesho au kesho kutwa, uhatari wa kupata kansa ni mkubwa.
Eh. Ndio. Ndio. Mm. Kweli.
Kwa hiyo ndo maana mimi wanaambia mtu akisema naomba unipime nione kama niko hatarini kupata kansa, ninapima magonjwa yanayosurubu seli za mwili.
Mm. Ndio.
Tunapima magonjwa yanayosurubu seli?
Za mwili.
Yes.
Hapo ndo tutapata jibu sasa.
Yes.
Eh.
Lakini hata kama huo unachunguzwa kila siku, shingo ya kizazi unamulikwa hivi, si ndio hivyo?
Eh. Ndio.
Unaenda kuchunguzwa ultrasound ya tezi dume, halafu unaacha kuchunguzwa magonjwa ambayo yanajitengeneza yanayosulubu seli za mwili, lazima utapata kansa.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo sasa mzio sugu ni moja ya chanzo kinachofanya seli za binadamu zibadilike kuwa kansa.
Mm.
Kwa ugonjwa wa kansa mimi nautazama kama inflammatory disease.
Ndio.
Halafu kuna ugonjwa wa kisukari.
Eh. Ndio.
Seli za mwili zinaposurubika ni rahisi sana kuchakaa na kushindwa kutumia sukari vizuri. Kwa hiyo low grade chronic inflammation inaweza ikatrigger insulin resistance, na insulin resistance inaweza ikaleta kisukari.
Ndio.
Yaani mzio sugu katika mwili wa binadamu unaosababishwa na mrundikano wa sumu mwilini, hali hiyo inaweza ikafubaisha seli za binadamu zikashindwa kutumia sukari vizuri, na matokeo yake zikashindwa kutumia sukari kwa wakati kama ilivyo kawaida, ukapata ugonjwa wa kisukari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari pia ni inflammatory disease.
Ndio.
Magonjwa ya magoti kusagika ni inflammatory disease.
Ndio.
Tunapata wagonjwa wanatembelea ukuta, Lakini tunachokifanya tunaangalia vitu vinavyokausha maji kwenye joint.
Ndio.
Tukivitibu hivyo vitu, huyu mgonjwa anapona magoti, anakuwa sio tegemezi wa dawa za kila siku.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo unakuta mgonjwa amezongwa na sumu kwa muda mrefu, magonjwa kama rheumatism, baridi yabisi, magonjwa kama allergy, ukosefu wa usingizi, kipanda uso, magonjwa kama usaulifu, magonjwa ya kufubaa kwa ubongo kwa kasi.
Ndio.
Nikwambie hivi, sumu zinazozonga kiwiliwili cha mwili, sumu hizo zinaweza zikasambaa mpaka kwenye ubongo na kuenda kuathiri utendaji kazi wa ubongo.
Sawa sawa.
Yote hayo ni magonjwa ya inflammatory disease. Kwa hiyo sasa kirutubisho hiki cha omega 3 kinalenga nini?
Ndio.
Kirutubisho hiki cha omega 3, Bwana Dilunga, kinalenga kwenda kutibu mzio sugu ndani ya mwili.
Ndio. Mzio sugu ndani ya mwili.
Kinaenda kutibu yani athari za mwili baada ya kukaa kwenye sumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kirutubisho hakiwezi kufanya kazi kama ukikosea kumshauri mgonjwa nini anachotakiwa kula.
Ndio. Hapo balaa ndo linapoanza.
Umeelewa eh? Sasa mwingine anakuambia daktari, naomba hicho kirutubisho nitumie kwa sababu faida zake nilizozisoma naona kabisa mimi nitanufaika, lakini bado anavuta sigara, lakini bado anavuta shisha, lakini bado anakula vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ambayo ni dhaifu, ambayo yanafanya kile chakula kifyonze sumu nyingi.
Kitanifaa. Oh.
Umenielewa? Vitu vyote hivyo mtu anatakiwa aviache, afuatishe kwanza elimu ya sayansi ya. Kwa hiyo mtu atumiapo virutubisho vyetu kwa lengo la kwenda kunawilisha na kuondoa sumu mwilini, anatakiwa ahakikishe ya kwamba sambamba na matumizi ya virutubisho vyetu azingatie lishe bora kama kitabu chetu cha sayansi ya mapishi kinavyosema.
Mapishi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa lishe ya kitabu hiki cha sayansi ya mapishi imejikita kukupa vyakula vilivyosheheni vinasa sumu.
Ndio. Ndio, ndio.
Naiita mimi lishe iliyopo katika kitabu hiki cha sayansi ya mapishi kama anti-inflammatory diet.
Ndio.
Ni diet inayopoza mwili kwa kuondoa sumu zinazoumiza mwili.
Ndio.
Ni diet ambayo inapoza mwili ambao umejeruhika na kuvimba.
Ndio, ndio.
Magonjwa mengi yatokanayo na kuvimba kwa viungo vya mwili baada ya kujeruhika na sumu za vyakula yanapotea.
Kabisa.
Sasa sambamba na kufanya diet hii ambayo ni anti-inflammatory diet, diet ambayo inapoza mwili, diet ambayo imesheheni vinasa sumu, vitamin D, vitamin E, vitamin K, vitamin A, umenielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Magnesium, selenium, zinc, glutathione, vyote hivyo ni vinasa sumu machachari ambao vinaenda kuondoa mwili kwenye stress au msongo wa sumu.
Kweli.
Zinaenda kuondoa mwili kwenye madhara ya kujeruhika na sumu za vyakula kwa muda mrefu.
Ndio.
Vinaenda kupoza mwili baada ya kujeruhika na sumu.
Ndio.
Sasa sambamba na hiki kitabu ndipo sasa tunamwambia tumia na mafuta haya ya omega 3.
Ndio.
Lengo ni nini? Lengo tunaashumu ya kwamba ulivyokuwa unakula kula mavyakula ya kukaanga kule, umezidisha sumu mwilini, zimeumiza mwili, umezidisha mafuta mengi ya omega 6, yamefanya mwili ndani uvimbe, ndio maana una allergy kali, ndio maana una pressure, ndio maana una pumu, ndio maana nguvu za kiume huna, ndio maana huwezi kuzaa, ndio maana kumbukumbu yako haipo, ability to think, concentrate, memory imepotea.
Ndio. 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 Ndio.
Umenielewa? Ndio maana anaonekana mzee kuliko umri wake.
Ndio.
Umenielewa? Sasa ili tumrudishie ujana kwa haraka, apate matokeo ya haraka, pumu ipotee na hayo maradhi mengine yote yapotee, maradhi ya joint yaende yapotee, sisi tunamwambia tumia na haka kirutubisho muhimu sana ili upate matokeo mazuri.
Ndio, muhimu. Mazuri.
Kwa hiyo sasa lengo letu ni kwamba tunamzuia kwanza matumizi ya vyakula vyenye sumu nyingi. Tunamzuia kwanza vyakula vyenye mafuta mengi ya omega 6.
Ndio.
Tunampa vyakula vyenye utajiri mkubwa wa vipoza mwili. Alafu tunamuongezea na kirutubisho ambacho kinaenda kupoza mwili.
Ndio.
Kirutubisho chenye utajiri mkubwa wa omega 3.
Si.
Kwa hiyo kumbe sasa mimi daktari nitakuwa ninafanya makosa nikimwambia mgonjwa nenda kapikie mafuta ya alizeti, halafu na kuandikia kirutubisho hiki hapa cha omega 3 utumie.
Ndio. Ndio.
Nitakuwa navutana na ushauri wangu pamoja na diet ambayo mtu anatumia.
Ndio, utakuwa unavuruga hapo.
Na vuruga, umenielewa? Kwa sababu ninamwambia atumie kirutubisho cha omega 3 alafu apikie mafuta ya omega 6.
Ndio. Do.
Ina maana hatapata manufaa ya hiki kirutubisho.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye anataka apate manufaa makubwa ya hiki kirutubisho cha Get Fine Omega 3 Triple Strength, labda utaniuliza maana ya triple strength hapo baadaye.
Tutakuja huko, sawa sawa.
Yes, lazima ahakikishe anafuata hayo masharti ambayo nimeyasema. Lazima azingatie program yetu ambayo programu hii inalenga kuupoza mwili.
Ndio.
Kwa hiyo hii program ikienda sambamba na matumizi mazuri ya virutubisho katika dozi ambayo inashauriwa kwenye hili kopo, na kuhakikishia mtu ataweza kupona magonjwa yote hayo ambayo nayatuhumu kuwa ni magonjwa ambayo yanatokana na mwili kuzongwa na sumu, mwili kujeruhika na kuvimba kwa ndani.
Ndio. Sawa sawa. Dr. Boaz, bwana unapozungumzia sana katika swala la nguvu za kiume unanifurahisha sana kwa sababu ndio imekuwa gumzo sana, changamoto sana mitaani, katika familia na katika mitandao ya kijamii.
Mimi nataka nigusie kidogo hapo.
Patamu hapo.
Vijana wengi huwa wanapotembelea kliniki kwangu wananiambia, daktari, mimi naomba unipime homoni zangu, nahisi homoni zangu haziko vizuri kabisa.
Sahihi. Ndio, ndio.
Yani mimi yani siwezi kabisa kupiga, yani nikipiga ni sekunde chache tu afu ninachoka sana. Namwambia tatizo la homoni haliwezi kuchosha mwili. Wewe una magonjwa yanayochosha kiwiliwili.
Ndio.
Unapokuwa na magonjwa yanayochosha kiwiliwili, lazima utakatwa hisia ili usiende kufia kwa mwanamke.
Ndio.
Magonjwa yanayochosha kiwiliwili ni pamoja na mwili kuzongwa na sumu, mwili kuzidiwa na mafuta ya mbegu, mafuta ya omega 6 kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Mafuta haya hujeruhi kiwiliwili na kufanya mwili wako unyong'onyee. Kwa hiyo mwanaume ambaye anapiga kimoja anasinzia na koroma mpaka kesho, inatakiwa mwanaume ambaye anatakiwa mwanaume wa namna hiyo tumsaidie kuondoa sumu zinazodhorotesha mwili.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo wanaume wengi ambao nimekuwa nikiwatibu na kuhakikishia, huwa hata sihangaiki kuwatibu homoni, kwa sababu nikiwapima homoni zao huwa ziko vizuri.
Ndio.
Unakuta homoni za kiume ziko perfect, lakini mwanaume hawezi kupiga zaidi ya kimoja.
Ndio.
Akipiga kimoja ni chali na chenyewe ni cha dakika moja, ingawaje anazalisha.
Lakini dakika moja chali.
Yeah. Unajua mwanaume anaweza akapiga bao la sekunde, umenielewa, na akazalisha watoto kama kawaida, lakini hajawahi kumridhisha mke wake wakati wa tendo la ndoa.
Ndio. Kama kawaida. Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo wanaume wengi huwa wanafikiria ulijali ni kuzalisha watoto.
Zalisha. Ndio.
Hapana, ulijali ni kumridhisha mwenza wako.
Ndio.
Unapomwacha mwenza wako yuko kwenye mauzi kila siku, hiyo ndo sababu ugomvi hauishi.
Ndio.
Kila siku mwanamke manuno anavunja vyombo.
Sahihi.
Hiyo yote ni kwa sababu ndani ya sekunde moja we unachoka. Lakini wanaume wengi ambao wanasumbuka na hili tatizo, anapopiga kimoja tu ndani ya sekunde anachoka, anakoroma mpaka kesho.
Ndio. Ndio.
Wana magonjwa yanayodhorotesha mwili, yanayochosha kiwiliwili. Hawana tatizo la homoni.
Ndio.
Wana miili yao imezongwa na sumu zinazotokana na vyakula vya kukaanga. Mwanaume anakula chipsi, anakunywa soda, anakula chipsi, anakula na energy drink. Huyo ni mwanaume lijali, anakula mihogo na energy drink, anakula mihogo na juisi.
Ndio.
Kweli kabisa mwanaume. Kwa hiyo magonjwa yanayodhorotesha mwili pamoja na mwili kuzongwa na sumu. Mwanaume anavuta sigara, anakula chips, anakula energy drink, anakunywa soda, anakunywa pombe, anavuta shisha.
Ndio.
Yani mwili unazongwa na sumu za vyakula, sumu za mfumo wa maisha. Mambo hayo yote yanaathiri mwili, kiwiliwili cha mwili.
Ndio.
Lakini pia mambo yanayodhorotesha mwili ni mwili kupungukiwa virutubisho. Virutubisho ni boosters, ambavyo hivi ndio kila siku tunavizungumza hapa. Ni vitu ambavyo vinakuboost, vina boost shughuli za mwili ziende katika kiwango kinachotakiwa. Sasa mwanaume unaamka asubuhi unakula chips, umenielewa, na soda.
Ndio. Ndio.
Mchana utakula mihogo ya kukaanga, sijui na soda pia. Jioni utakula tambi, umenielewa, na chapati sijui na juisi ya embe. Hapo mwanaume umepata virutubisho viko wapi?
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Sahihi.
Umenielewa?
Ndio.
Mwanaume lazima uwe goigoi.
Lazima uwe goi.
Lazima uwe goigoi. Mwanaume sio lazima ule mlima wa vyakula ndo ule upige bao mbili tatu ndani, uambie baba watoto nimekuletea suti.
Ndio.
Huwezi ukaletewa zawadi kama ndani ya sekunde unamwacha mama watoto amenuna.
Hakuna. Sahihi.
Sasa hayo yote tumekuwa tukiwaambia, ingawaje wanaume wengi ni wabishi.
Ndio.
Wanatakiwa kuacha ukaidi.
Ndio.
Kuacha ukaidi na ubishi.
Ukaidi.
Vyakula vinadhorotesha mwili.
Sahihi.
Na ukifata ushauri wa maneno yetu haya, lazima ukiwa unaondoka asubuhi unaacha tumizi, unakohoa kohoa kakikohozi kakiburi, kwamba nyumbani kule umeacha shwari.
Ndio, ndio.
Hamna hofu tena, hamna kutembea na bunduki hapa.
Hakuna hofu.
Unahofia nini? Unakuta mama watoto, unamkuta mama watoto anakusubiria.
Wakati mambo mazuri. Sahihi. Nikuchekesha kidogo Dr. Boaz, huku Bongo au Tanzania tunasema kuna misemo ya wahenga, lakini kule wenzetu Warabuni wana misemo ya Kiarabu. Warabu bwana wanasema ukishindwa kutekeleza yale ambayo unatakiwa umtekelezee mke wako, basi kuna watu wanaitwa naibul faili. Au naibul faili bwana, watu wabaya sana. Au naibul faili kazi yao ni kukutekelezea pale ambapo we umeshindwa. So watu wazuri.
Umeona sasa.
Nimeona.
Nashindwa kuwatamka, lakini hao watu sio wazuri.
So watu wazuri hao wanaitwa naibul faili. Wale ambao wamesoma lugha ya Kiarabu, wakisikiliza hii clip nafikiri wanaelewa. Wanaitwa naibul faili hao.
Ona sasa, tuendelee na Get Fine yetu.
Hatari, sio mchezo. Kuna kipande hapo ulikizungumzia kuhusiana na triple strengths. Tumalizie kabisa, utuelezee na utufafanulie kwa ujumla hiyo triple strengths.
Mtu anapotaka kuchagua virutubisho, nawapa tips sasa, hizi ni hints kwa wewe ambaye unanisikiliza.
Ndio.
Ukiingia katika mitandao unataka kuchagua kirutubisho kizuri cha kutumia. Unajua siku zote mtu anapokuwa ameathirika na vyakula anakuwa anataka matokeo ya haraka.
Ndio. Balaa haraka.
Matokeo ya haraka. Ndio maana sisi virutubisho vyetu tumeviweka vingi kwenye kopo. Kwa mfano hiki kirutubisho cha Get Fine Omega 3 tumeweka vidonge 180.
Ndio. Ndio.
Akinywa mtu viwili viwili kwa siku atatumia siku 90. Kwa hiyo tunamgarantii ndani ya siku 90 anaona mabadiliko.
Ndio. Mazuri.
Kwa hiyo tungeweka za siku 30 kwa sababu hiki ni kirutubisho, sio dawa ya kemikali inaenda kufiksi tatizo haraka haraka. Tumeweka siku 90 ili mtu anapoliona kopo amelitolea hela, lazima ataendelea kunywa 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 ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anaona big transformation kwenye mwili wake.
Ndio.
Umenielewa? Sasa mtu anapopatwa na maradhi huwa anataka apate matokeo baada ya kumaliza dawa.
Ndio. Ndio.
Sasa lazima uangalie strength. Strength maana yake ni nguvu ya kile kirutubisho unachotumia.
Ndio.
Huwa nakutana na watu nakuta sasa inaonekana wewe umeathirika na sumu, unahitaji kutumia kitu fulani ambacho kitasaidia kuondoa sumu na kuondoa majeraha ambayo umesababishwa na sumu hizi katika mishipa ya damu, katika joint, katika kifua, katika ngozi, katika mambo ya uzazi.
Ndio. Ndio.
Ananiambia mimi huwa natumia, namwambia nipe kopo lako nilione.
Ndio.
Naliangalia kopo. Sasa unaliangalia wapi kopo? Katika kopo hili huku kwa nyuma kuna neno supplement fact.
Ndio.
Hii inaonyesha jinsi ya kutumia, inaonyesha pia na dozi, inaonyesha pia na kiwango cha vitibu mwili vinavyopatikana kwenye hili kopo, vitu ambavyo vinaenda kuutibu mwili wako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano imeandikwa kwamba saving size, kwa mfano imeandikwa saving size ni vidonge viwili kwa kila siku.
Ndio. Ndio.
Na ukinywa vidonge viwili kwa kila siku utakunywa dozi 90.
Ndio.
Kwa hili kopo ni dozi 90.
Ndio.
Atatumia mtu kwa muda wa mwezi mzima, anarudia tena, anarudia tena miezi hii mitatu.
Mzima. Mitatu.
Alafu atapata kitu kinaitwa DHA na EPA. Hivi ndio vitu vinavyotibu mwili.
Ndio. Ndio.
Sasa DHA na EPA ukichukua 600 kujumlisha 800 ni 1400 miligram.
Ndio. Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba ukinywa vidonge viwili vya omega 3 katika hili kopo utapata DHA na EPA, yani utapata vitibu mwili, vitu tunavyokusudia vinaenda kutibu mwili, miligramu 1400.
3. Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia omega 3 supplement nyingi ambazo ziko mtaani hazina strength, nguvu ya kiwango kikubwa hivi cha omega 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoangalia omega 3 ya kutumia kwenda kutibu magonjwa ya mzio sugu katika mwili wako, angalia ina strength gani, ina nguvu kiasi gani.
Ndio. Sawa sawa. Kiasi gani?
Angalia kiwango cha DHA na EPA kilichopo katika Hilo kopo.
EPA. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unarudi huku naangalia, okay, fish oil ni 2 gram ambao ni miligramu 2000.
Ndio.
Halafu EPA na DHA inasoma 1400.
Ndio.
Hicho ndo tunachokusudia.
Ndio.
Hatukusudii mafuta ya samaki. Tunakusudia kiwango cha omega 3 ambao ni DHA na EPA.
Ndio. Na ipi? Ndio.
Ambapo sasa kwenye hili kopo ukinywa vidonge viwili ni miligramu 1400. Mtu yeyote anayetusikiliza achukue kopo lake, ageuze huku nyuma, atakuta sehemu imeandikwa supplement fact au nutrition fact.
Ndio. Ndio.
Aangalie kwamba kwa siku anashauriwa anywe vidonge kiasi gani na anapata kiwango cha jumla cha omega 3 kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona hivyo atajua sasa, je, anastahili kutumia hii triple strength au aendelee na hiyo.
Sawa sawa. Sasa hapa wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, tukae mkao wa kula, kwa sababu swali ambalo linaenda kumpiga dokta sasa hivi ni ambalo linaweza kukusaidia wewe kujua jinsi gani unaweza ukatumia kirutubisho kizuri cha Omega 3 fish oil. Dokta, sasa ni watu gani hasa ambao wanatakiwa au inafaa kutumia kirutubisho hiki cha Omega 3?
Watu wanaotakiwa kutumia au watu ambao wanastahili kutumia Get Fine Omega 3 Triple Strength, mi wanaita ni Triple Strength Omega 3 Fish Oil.
Ndio. Ndio.
Ni watu wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa yasababishwayo na mwili kuwa na msongo wa sumu, mwili kuumizwa kwa ndani, mwili kuvimba kwa ndani.
Ndio. Ndio.
Magonjwa hayo siwezi kuyataja yote kwa sababu ni msururu wa magonjwa mengi, lakini tu nataka nikwambie kwamba utumiapo omega 3 itakusaidia mtu mwenye allergy kali, mwenye mzio sugu, allergy kali, mafua, ukiguswa na vumbi tu, perfume kwako ni shida.
Ndio. Mengi. Ndio. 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 Ndio.
Inasaidia kupoza kinga ya mwili naturally bila kupata shida yoyote.
Ndio.
Lakini pia inasaidia kwa mtu ambaye ana allergy ya ngozi, yani atopic dermatitis au tunaita eczema, pumu ya ngozi, inasaidia sana kusuppress the inflammation inside your body.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia inasaidia kwa watu ambao wana matatizo ya kupoteza kumbukumbu, matatizo ya kipanda uso, matatizo ya macho, matatizo ya masikio kulia.
Ndio. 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 Ndio.
Inasaidia sana kuweza kuondoa hayo matatizo, hata kuimprove visual acuity, uwezo wa kuona vizuri, inasaidia sana.
Ndio.
Inasaidia hata kwa mtu ambaye ana matatizo ya akili, ubongo hautengenezi umeme mzuri, amekuwa anapowaza kichwa kinavurugika. Yes, anakuwa kama vile mtu mwenye matatizo ya akili na mpaka labda anatumia dawa za magonjwa ya akili.
Ndio.
Anapotumia omega 3 triple strength inasaidia sana ku lower the inflammation of the brain na kuimprove brain function.
Ndio.
Lakini pia omega 3 inasaidia kwa mtu yeyote mwenye magonjwa sugu kama kansa, inasaidia ku lower the inflammation.
Ndio.
Kumbuka inflammation inafanya kansa ikutafune kwa spidi. Kwa hiyo unavoshusha inflammation inasaidia sana, na hasa zaidi akitumia omega 3 triple strength sambamba na vitamin D na magnesium complex ambayo na yenyewe pia ni Get Fine brand.
Ndio. Ndio, ndio.
Kitu kingine ni kwamba mtu yeyote ambaye ana matatizo ya joint na mifupa, ameambiwa mifupa yake inakauka maji, joint zinamuuma, mifupa inauma, inapekecha, mwili una misuli inauma.
Ndio.
Kuna watu ambao wana muscle pain, misuli inawauma akiguswa kama vile ana kidonda ndani.
Ndio.
Akitumia Get Fine Omega 3 Triple Strength inasaidia sana katika mwili wake.
Ndio.
Kitu kingine, mtu yeyote ambaye ana matatizo ya miguu kuwaka moto akitumia omega 3 Triple Strength ina msaada mkubwa sana.
Ndio. Sahihi.
Mwanaume yeyote ambaye anapiga bao moja analala mpaka kesho, anakoloma, anakuwa na hasira, akitumia omega 3 Triple Strength inamrudishia wanaume. Sasa ataanza kuacha tumizi akiwa anajipiga kifua, mimi ni lijali, akiwa anajiamini.
Sahihi. Akiwa anajiamini.
Yes.
Ndio.
Kitu kingine, yes, mwanamke yoyote ambaye anahangaika kutafuta mtoto bila mafanikio, allergy sugu na huwa inaathiri, yani mzio sugu katika mwili wa binadamu, huathiri ovari za mwanamke kukomaza mayai, lakini pia huwa Pia hata mwanamke kupatwa na shinikizo la damu wakati wa mimba, kusababisha mwanamke kuzaa mtoto mwenye matatizo, kusababisha mwanamke kuharibu mimba, kusababisha mwanamke mtoto kutokukua mpaka mimba inatoka au mtoto kufia tumboni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Omega 3 ni nzuri sana, anaweza akatumia kabla ya mimba, wakati wa mimba na baada ya kujifungua. Ni nzuri sana. Mafuta ya samaki yanasaidia kwake yeye na kwa mtoto.
Ndio.
Yes, faida za omega 3 ni nyingi nyingi nyingi, lakini kwa uchache tu ni hizo. Lakini sitasahau watu ambao wana matatizo ya maradhi ya moyo, maradhi ya shinikizo la damu.
Ndio.
Ni muhimu sana kupata kirutubisho hiki, kinasaidia sana kunawilisha au kusaidia kuondoa sumu katika mishipa ya damu, majeraha ambayo yamesababishiwa na sumu za vyakula kwenye mishipa ya damu na kwenye moyo, inasaidia sana.
Ndio. Ndio.
Na kwa watu wote wenye kisukari inasaidia sana hii kuimprove sensitivity ya seli zake, kwa sababu inaondoa madhara ya sukari kwenye seli za mwili.
Ndio. Ndio.
Tumesema inflammation huathiri uwezo wa seli kutumia sukari vizuri, kwa hiyo ina improve sana.
Ndio.
Lakini sambamba na yote lakini mbali na yeye kuzingatia kutumia kirutubisho chetu, lazima ahakikishe ya kwamba ninamkumbusha azingatie programu yetu ya sayansi ya mapishi.
Ya mapishi. Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa atumie virutubisho vyetu vya Get Fine, Omega 3, vitamin A, D, K, magnesium, collagen na kadhalika, vyovyote ambavyo vinamfurahisha yeye, lakini lazima afuate masharti ya programu yetu ya lishe bora ya sayansi ya mapishi.
Ndio. Ndio. Ndio, mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Lakini nanukuu pale dokta amesema kwamba vizuri kabla hujatumia kirutubisho kizuri cha Omega 3 fish oil, basi uwe unatumia pia kitabu cha sayansi ya mapishi. Basi pata nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi kwa kufika Nsambo Healthcare, idara ya lishe, Health Eating, au unaweza ukatupigia simu namba 0787 999 994 ili uweze kujipatia kitabu kizuri cha sayansi ya mapishi kwa ajili ya matumizi. Dr. Boaz, kabla hatujafunga kipindi chetu, je, una neno la nyongeza kwa wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya ili waweze kuelewa zaidi?
Ambacho napenda ni washauri watu wengi tu ni kwamba magonjwa sugu, magonjwa ya kileo, magonjwa ya utandawazi tunayopata sio magonjwa tunaorithi.
Ndio.
Ni magonjwa ambayo yanasababishwa na sisi kutojua jinsi gani miili yetu inatakiwa kulishwa.
Ndio.
Watu wengi wanakula kwa sababu wamelelewa vile. Watu wengi wanakula namna hii kwa sababu ya uraibu, wanapendelea nini?
Ndio. Ndio.
Anapoona wali anashushia na juisi, anapoona chips anashushia na soda, basi anapendelea nini? Ana enjoy. Anapoona anakunywa soda na keki na chocolate, ana enjoy.
Ndio.
Mwisho wa siku anapigwa kisukari. Kwa hiyo magonjwa mengi leo hii, magonjwa ya kileo tulionayo ni magonjwa yanayotokana na sisi kutojua jinsi gani miili yetu inatakiwa kulishwa.
Ndio.
Ni sawa na mtu akupe Range Rover ambayo inatumia diesel, wewe ukaweke petroli.
Ndio. Do.
Maana yake tunakosea kuweka aina ya mafuta ambayo miili yetu inatakiwa kujiendesha.
Ndio.
Hilo ni kosa namba moja.
Sahihi.
Kosa la pili, watu wengi kwa nini wanaumwa magonjwa sugu? Wanaumwa magonjwa sugu kwa sababu ya ukaidi. Leo hii mi Dr.
Ndio.
Boaz ninaongea na kuna mtu amekuwa akinisikiliza siku nyingi kwa miezi mingi, lakini kwa ukaidi wake bado anaona potelea mbali, liwalo na liwe.
Ndio. Liwalo na liwe. Ndio.
Lakini huyo huyo anapougua atakuwa anawasumbua wengine, wanampeleka kwenye mashine za kupumulia, wanamlipia gharama za dialysis za kuchujwa figo, wanamlipia gharama za kisukari, na wale ambao hawawezi kumchangia anaanza kuwasema, anaanza kuwalaani.
Ndio. Ndio.
Wakati leo hii maneno yangu anayoyasikia anayapuuza, anakuwa ni mkaidi, amejaa kiburi cha afya njema. Watanzania, tusijawe kiburi cha afya njema.
Ndio.
Haya ninayoyasema mimi hauwezi kuchubuka kuyatekeleza. Hauwezi kuchubuka. Jambo jingine ambalo linawafanya watu wengi kwa nini wanalea magonjwa ya lishe ni kutojipenda.
Sahihi.
Unatakiwa ujipende.
Ndio.
Unajua magonjwa kama kisukari, magonjwa kama pumu, magonjwa kama kusagika kwa jointi, magonjwa kama kukauka ute kwenye jointi, magonjwa ya upungufu wa hisia za tendo la ndoa.
Ndio.
Hatutarajii mwanamke una umri wa miaka 32 tendo la ndoa mnaombana kwa fujo.
Mtihani huu.
Unalalamika maumivu, unaumwa baada ya tendo la ndoa. Mwanaume unafanya kimoja mpaka kesho kutwa humtamani tena mwanamke.
Ndio.
Matatizo hayo yote yanatokana na uchakavu wa kiwiliwili. Kwa magonjwa sugu mengi tunayokumbana nayo ni magonjwa yanayosababishwa na kuchakaa kwa kiwiliwili.
Ndio. Ndio.
Hivi hakuna mtu leo atanunua gari yake aichakaze.
Haiwezekani.
Lakini leo hii mwili wake anauchakaza.
Ndio.
Gari ikipitiliza kilomita analalamika mno. Ukishika gari ya mdingi wako imepitiliza kilomita atalalamika sana, iache hiyo gari.
We. Ndio. Ndio.
Lakini yeye mwili wake anautembelea kwenye mashimo na mabonde, bado anaunywesha pombe, anavutisha sigara, anaupiga chips, anapiga nini, na hajawahi kuukarabati.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nataka tu nikwambie kitu. Ukiupenda mwili wako, kuupenda ni nini? Kuupenda ni kuulisha vyakula vizuri kama tunavyoshauri kwenye kitabu cha Sayansi ya Mapishi. You have to nourish your body. You have to love yourself.
Ndio. Of course.
Kujipenda si tu kuvaa vizuri na kuonekana maridadi mbele za watu.
Ndio.
Kujipenda pia ni kula vizuri, chakula kinachoingia kwenye mdomo wako kitranslate jinsi seli zako za mwili zilivyo na afya njema.
Ndio.
Muonekano wako translate jinsi gani ulivyo na afya njema. You have to nourish your body. Kwa kula vizuri, jipende.
Ndio.
Kujipenda sio tu kutembelea gari kali, kuishi nyumba nzuri, kumiliki mwanamke unayempenda, kuwa na familia, kuwa na mamali yote ambayo unafikiria kuyamiliki hapa duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hayo yote yatakosa thamani ukiwa unaumwa huko kitandani.
Ndio.
Kula vizuri.
Kula vizuri.
Kula vizuri ndio kujipenda huko.
Sahihi.
Jambo jingine sasa, kunapokuwepo na vitu vizuri vizuri kama hivi, virutubisho, vyakula hivi tunavyokula sawa vinaandaliwa kiusahihi, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna namna tu ambavyo unataka kujiweka soft soft vizuri, seli zako za mwili ziwe clean, umenielewa?
Softi softi. Ndio.
Muosha gari ameliosha gari, lakini utachukua tu kakitambaa kufutafuta vumbi nini, eh?
Ndio.
Ndio mahitaji ya virutubisho. Mtu anatakiwa akikuta anakuambia hivi, wewe una umri gani?
Muhimu.
Una umri gani wewe?
Mbona kama mtoto mtoto, kijana kijana.
Mbona kama mtoto mtoto, kijana kijana hivi? Mwambie mimi najipenda.
Sahihi.
Najipenda, ninakula vizuri na hakikisha kwamba chochote kinachonawirisha mwili natumia.
Ndio.
Kwa hiyo you are what you eat, you are how you live.
Ndio. Ndio.
Wewe uko vile ambavyo unakula.
Sahihi.
Wewe uko vile ambavyo unaishi. Kama wewe unakula vibaya, seli zako za mwili zitafubaa haraka, utapata magonjwa ya uchakavu wa mwili mapema.
Ndio. Ndio.
Kama wewe unaishi ovyo, ni mtu wa kuponda starehe zinazoenda kuchakaza seli za mwili, utakuwa na magonjwa sugu katika umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Mimi leo hii ninavyoongea, nikihudumia wagonjwa 10, zaidi ya nusu ya wagonjwa ni watu ambao wako chini ya umri wa miaka 35.
Ndio. Ndio.
Wanamiliki kisukari, ugonjwa sugu ambao unajitengeneza mwilini kwa miaka 5 10.
Ndio.
Hebu fikiria, watu huko, taifa litakuwa ni taifa la namna gani?
Balaa lake zito.
Kubwa sana. Tunatengeneza taifa ambalo linaumwa kwa sababu ya kuwa ni wakaidi, kutojipenda, kutokujua namna gani miili yetu inatakiwa kulishwa.
Ndio. Kweli.
Ni hayo tu.
Bwana, nashukuru sana Dr. Boaz. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, kumbuka kirutubisho kizuri cha Get Fine Omega 3 Fish Oil kinawafaa watu wazima na watoto. Sione kwamba labda mtoto hatujamzungumzia, lakini kinawafaa watu wazima na watoto. Kazi ni kwako sasa. Nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu mbalimbali vya afya, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni ile page ya Dr. Boaz Mkumbo MD, page ya Science ya Mapishi na ile page ya Nsambo Healthcare. Ulikuwa nami Dilunga, lakini pia bila ya kumsahau Dr. Boaz Mkumbo MD. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki basi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu vya afya kutoka Nsambo Healthcare. Niwatakie utazamaji mwema.